Asubuhi unashangaa alitokei kesho. Ni wakati ambao unaweza ukatembea ndani yako hauna utulivu, unaweza ukakosa kabisa utulivu ndani yako kwenye wakati wa kusubiri, kwa sababu unatamani lile jambo lionekane, unatamani kuona ile njozi inatimia kwa wakati ambao pengine wewe ambao umeupangilia, lakini kuna wakati wa Mungu. Huo wakati wa Mungu, waiting, waiting sio kitu chepesi. Na ndio maana asubuhi ya leo Mungu analisisitiza kanisa kwa habari ya wakati wa kusubiri. Ni wakati ambao tumeusahau na ni wa muhimu. Imani yako ni ya muhimu sana. Na wakati wa kusubiri Mungu anapima kiwango chako pia cha imani. Wakati wa kusubiri Mungu anakutengeneza uwe tayari kupokea baraka iliyoko kwenye kile kitu anachoenda kukupa. Hawezi akakupa kitu ambacho hajakuandaa kukipokea. Mojawapo ya sehemu ya kuandaliwa kupokea ni wakati wa kusubiri. Mungu akishakuahidi kukupa, lazima akupitishe vipindi vya kukuandaa. Wakati wa kusubiri ni wakati wa kujiandaa. Wakati wa kusubiri sio wakati ambao unatakiwa ukae na kuanza kusema Mungu amekaa muda mrefu anijibu, Mungu mbona amenyamaza, Mungu mbona afanye hivi, Mungu mbona anisaidie hapa. Nataka nikwambie, kwenye wakati wa kusubiri sio mahali pa malalamiko, ni wakati wa kujipanga vizuri na Mungu wako kwa habari ya baraka kubwa iliyoko mbele. Mungu hawezi kukupa saa hiyo hiyo kwa sababu hujajiandaa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini kinachoenda sambamba na imani ni uvumilivu. Wakati wa kusubiri, uvumilivu ni kitu cha muhimu sana. Mgeukie jirani yako mwambie uvumilivu. Mshike mkono mwambie uvumilivu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ili eneo ni la muhimu sana. Tukimwangalia ndugu yetu Ibrahimu, Ibrahimu aliisubiri ahadi ya Bwana miaka 25. Tukimwangalia mtoto wake Isaka kwenye Mwanzo 25, ukisoma mstari wa 21, Biblia inasema hivi. Biblia inasema Isaka alikuwa mwenye umri wa miaka 40 alipomwoa Rebeka. Lakini Biblia inatuambia akaomba kwa ajili ya mke wake ili apate mtoto, maana alikuwa tasa. Mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema alipata wale watoto wawili mapacha akiwa na miaka 60. Maana yake Isaka alisubiri ahadi miaka mingapi jamani? Miaka mingapi? Ibrahimu miaka 25, mtoto miaka 20. Mgeukie jirani yako mwambie wewe mpaka sasa ni miaka mingapi? Hebu tupungiane namna hii, kanisa la Bwana. Ibrahimu miaka 25, japokuwa kuna mahali imani yake iliumba kidogo, lakini tunajua yeye ndiye baba wa imani. Amen. Lakini ninachotaka niwaambie ni nini hapo tunataka tuone katika Kristo? Ninachotaka tuone, huwezi ukafika mwisho na kupokea ile njozi kwa wakati ulioamriwa pasipokuwa na imani jumlisha na uvumilivu. Imani peke yake haitoshi, inatakiwa imani jumlisha na uvumilivu. Usipokuwa na uvumilivu, maana yake ni lazima utaanza kutafuta shortcut. Utaanza kutafuta njia ambazo zinaweza zikakusaidia kwa haraka, lakini always shortcut are wrong cut. Siku zote njia ambayo umejitafutia wewe mwenyewe ni njia ambayo wewe mwenyewe itakuja kukumaliza. Ninachotaka tuone asubuhi hii, mojawapo ya kitu muhimu sana kwenye hiyo safari ya kusubiri ni uvumilivu. Watu wengi sana hatuna uvumilivu. Hapa kwenye kuvumilia, mwinjilisti, hapa kwenye kuvumilia ndipo kazi ilipo. Kwa sababu unakuta mtu anavumilia, Anakaa kwa muda fulani, ana imani kabisa Mungu atafanya, lakini atajaribu kuusukuma ule muujiza uende haraka. Nataka nikwambie ni kwa wakati ulioamriwa. Kama ni kwa wakati ulioamriwa lile jambo litatokea. Ni lazima ujifunze namna ya kumwomba Mungu, kumwambia Mungu, ninaomba unipe nguvu ya kusimama katika imani, lakini ninaomba unipe nguvu na uvumilivu ndani yangu. Sio pepesi, kwa uweza wako huwezi kusubiri. Hebu tupungiane kanisa la Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako tena, mwambie wewe umesubiri miaka mingapi? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajikuta ndani yako huwa unalalamika. Unajikuta ndani yako Mungu amenisahau. Moyo wako umeinama, umekata tamaa, unasema hapana, nimesubiri sana muda mrefu. Nani kakwambia umesubiri muda mrefu? Nani kakwambia umesubiri muda mrefu kulingana na mahesabu ya wanadamu, lakini hujasubiri muda mrefu kulingana na mahesabu ya Jehova ambaye amekuita kwenye maisha yako? Umesubiri muda mrefu kulingana na jinsi unavyoangalia umri wako. Unasema umri wangu unasogea, lakini kwa Mungu wewe unaona umri wako unasogea, lakini kwa Mungu anaona bado. Kamuulize Ibrahimu. Ibrahimu anaona kabisa ndio inaelekea miaka 100. Miaka 100 hii hapa kabisa ninaiona hii hapa inakuja. Lakini yeye Mungu hata ashtuki. Ngoja nikwambie, Mungu siku zote huwa aendeshwi na emergency zetu. Yeye huwa anasimamia kusudi lake na kwa wakati wake, nalo litasimama kwa wakati wake. Na mimi nataka nikwambie, haujasubiri sana. Kwa wanadamu umechelewa, lakini kwa Mungu still anasubiri wakati ulioamriwa. Hebu tupungiane jamani, kanisa la Bwana. Unaweza ukatembea ukasema nimeombea hili jambo miaka 7, Mungu hajanijibu. Nimechoka kuliombea, siombei tena hili jambo, nafikiri Mungu hatanijibu tena. Kumbe kwenye hiyo miaka 7 ndio Mungu anahesabu, anaanza kukusaidia ili uendelee kusubiri. Unajua Mungu anapokuambia subiri, anapoweka kipindi cha kusubiri, sio ili kukutesa. Hatuwekei vipindi vya kusubiri ili kuyatesa maisha yetu, kwa sababu angeweza kukupa ulivyoomba saa ile ile, angeweza kufanya hiyo njozi ikatimia saa hiyo hiyo. Kwa nini anaweka wakati wa kusubiri? Ni kwa ajili yetu. Kuna mambo usiposubiri huwezi kuyathamini. Kuna mambo usiposubirishwa huwezi ukayathamini. Kuna mambo usiposubiri, kwa sababu kuna mengine akikupa papo kwa hapo unaona tu ni muujiza wa kawaida, lakini ule ambao umeusubiri muda mrefu utauheshimu sana. Utasema Bwana, baada ya miaka 10 Bwana ameniona, ameliona pito langu, ameona nilichokuwa ninalia, ameyafuta machozi yangu. Nataka nikuambie, utaheshimu sana hicho kitu ambacho Mungu atakutendea kwa sababu ulikingoja. Mwambie jirani yako, ulikingoja. Ninachotaka tuone asubuhi hii ni muhimu sana kwenye maisha yetu kujua wakati wa kusubiri ni wakati wa kuandaliwa kuweza kusimamia na kupokea zile baraka kwa kiwango Mungu anachotaka. Wakati wa kusubiri ni wakati ambao Bwana anajenga mioyo yetu, anajenga imani yetu. Ni wakati Bwana ambao anataka kujenga trust na mtu. Hawezi akakuamini kama hajakusubirisha bado unamtegemea. Ni lazima akuweke kwenye kipimo fulani, aone, je, bado utaendelea kunisubiri? Bado utaendelea kukaa hapo kusema na mimi? Lakini wakati wa kusubiri ni wakati wa kuomba sana Mungu akupe uvumilivu. Lazima uombe uvumilivu. Lazima uvumilivu ni kitu cha muhimu wakati wa kusubiri, kwa sababu unaweza ukaona mbona nasubiri muda mrefu hapa. Hata ukienda, hata wakati wa kusafiri kawaida, ukiwahi uwanja wa ndege utakaa reporting time ni kuanzia saa 4 kuondoka saa 6:30 au saa 7, lakini Uko tayari kwenda kukaa pale kuanzia hiyo saa 5 au saa ngapi, lakini huoni shida kusubiri kwa sababu unakijua unachokisubiri, unajua unachosubiri pale. Kikubwa ninachowaambia, hakikisha unajua unachosubiri. Ukishajua unachosubiri, kaa kwenye nafasi yako, mwambie Bwana, nijengee imani, nitaendelea kukungoja hapa. Bwana, nijengee uvumilivu, nitaendelea kukungoja hapa. Kwa wakati ulioamriwa utanitokea. Na mimi nataka nikuambie, unapoomba uvumilivu namna hiyo, utajikuta ndani yako inajengeka hali fulani ya kutokuogopa. Una pressure, hauna haraka. Wanakuuliza, mbona tunakuona wewe uko vizuri tu, mbona tunakuona una haraka, ili jambo linasogea taratibu hivi, mbona una haraka? Unamwambia no, I'm not in hurry, kwa sababu ninajua ni wakati ambao nimeambiwa wait here. Hebu tupungiane kanisa. Na kuna watu ambao mko kwenye waiting place wengi sana hapa, na kutia moyo asubuhi ya leo, endelea kumsubiri Bwana, lakini endelea kuomba, endelea kusubiri huku ukiomba, endelea kusubiri huku ukiomba. Upo wakati ulioamriwa ambao Bwana atakutokea na wewe utashangaa sana. Kanisa, haleluya. Kikubwa jua tu unasubiri nini. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ujue tu unasubiri nini. Ukikaa pale uwanja wa ndege unajua unasubiri ndege. Unajua ikifika saa fulani inakuja, hata kama haijaja saa hiyo, lakini una uhakika ipo. Kama hamjatangaziwa tangazo lolote lile lingine, tuna uhakika ipo. Lakini Mungu wetu sio kama kiwanja cha ndege. Mungu wetu akishakwambia nitakupa, amemaliza, huwa habadilishi. Mungu wetu akishasema atalifikiriza. Kwa hiyo hatuna mpango wa Mungu kubadilika huko katikati. Mungu wetu aliye hai akikwambia wait, anatimiza ahadi yake. Kanisa, haleluya. Na tafakari hapa habari ya watu ambao mko waiting place. Geukie jirani yako, mtazame usoni kabla hatujaenda kuomba. Mtazame tu, si unaona yuko kwenye kipindi cha kusubiri. Kuna kitu anasubiri mahali, na yuko kwenye huo wakati wa kusubiri. Kama umekata tamaa, upone asubuhi ya leo. Mungu bado anakukumbuka. Mungu bado hajakusahau kwa jina la Yesu. Unasema lakini mbona mengine yote amenipa, ili mbona hajanipa? Hata hilo ameliona. Mengine amekupa kwanza kwa sababu hilo ni mojawapo ya package iliyoko kwenye hilo atakaloenda kukupa kubwa baadaye. Kwa hiyo ameanza kukupa attachments. Atakupa hizo attachment zote, alafu baadaye atakupa lile la kwake ambalo anataka kukupa. Lakini ninachotaka ni kuombe ndani yako asubuhi ya leo, tembea ukijua ya kwamba Mungu hajakusahau. Ondoka kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo. Usiondoke hapo ukiwa unasema ninahisi Mungu wangu amenisahau. Na kuambia don't fast track your vision. Ye Mungu atalisimamisha tu kwa wakati wake. Usijaribu kumtoa kuku kwenye mayai yake siku ya 18. Na kuambia utakosa mayai, utakosa na vifaranga. Siku 21 ya 21 inafika, na wao vifaranga tutawaona pamoja na huyo kuku tutamuona akitoka na vifaranga wake. Nataka nikuambie Mungu wetu hajawahi kukosea timing. Hallelujah. Acha kutembea ndani ya asubuhi ya leo ukitoka kwenye hii madhabahu, no matter hilo jambo linaonekana baya kiasi gani, halitii moyo, watu wanakusema vibaya, hao ni watu, lakini mfalme wa wafalme yeye hajakusema vibaya. Yeye anakuambia bado nakukumbuka, bado nakukumbuka. Wewe uwe na amani tu asubuhi ya leo ya kwamba nimeenda kwenye madhabahu, Bwana ameniambia bado ananikumbuka. Hebu tupungiane namna. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Uko kwenye kipindi cha kusubiri, waiting time. Wewe una uhakika. Ni wangapi ambao wana uhakika na wanachosubiri? Kama una uhakika, mbona una amani? Mpigie Yesu makofi kama una uhakika na unachosubiri. Nalishasema hapa, kama una uhakika na unachosubiri, ukiona jirani yako amepata, lisikusumbue. Kwa sababu hata wewe wakati wako ukifika na wewe unapata. Kanisa, haleluya. Ukiona mwenzako amepokea kabla ya kwako kupokea, usimchukie, mshukuru Mungu kwamba yeye amepokea.
Ukishamshukuru Mungu namwambia Mungu, na bado na mimi niko hapa Bwana, bado naendelea kukungojea hapa, siondoke hapa. Biblia inatuambia kuna watu ambao walikuwa ving'ang'anizi wakasema hatuondoke hapa mpaka kieleweke. Kwa nini? Wako tayari kusubiri, wako tayari kukaa kwenye malango ya Bwana wakiwa wanasubiri kusudi la Bwana linasimama kwao. Haijalishi wengine wameondoka, wewe umebaki. Lakini nataka nikwambie, kama umebaki kwa kusudi, usiogope. Lakini kama umebakishwa na shetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwenye madhabahu hii Mungu akufungue hapo na akutoe kwa jina la Yesu. Tusimame wapendwa, tusimame. Ukiondoka kwenye madhabahu hii leo, ondoka ukiwa unajua Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Anakukumbuka, anaona uchumi wako, sio kwamba haoni. Anaona. Anaona kabisa. Anaona jinsi unavyotamani kile unachotaka Mungu akupe. Anaona kabisa, lakini wait. Mwambie jirani yako, wait. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninasubiri. Umeniwekea muda wa kusubiri katika hili uliloniahidi. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninaiomba neema yako inisaidie wakati huu wa kusubiri. Nisimzae Ishmaeli, nimsubiri Isaka, nimsubiri Isaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa ndani yangu wasiwasi, ondoa ndani yangu kuangalia watu, ondoa ndani yangu kuangalia mazingira, bali ni kuangalie wewe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, imani yangu nitie nguvu kwa damu ya Yesu. Uvumilivu, nipe uvumilivu, nipe uvumilivu, niweze kuvumilia katika kusubiri mpaka nipokee. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kila mmoja omba mbele za Bwana uvumilivu na imani juu ya kile unachokisubiri. Paza sauti yako mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ndipo tunapoomba na kanisa lako asubuhi ya leo. Umetufundisha jambo la ajabu. Kumbe kuna wakati wa kusubiri ambao lazima tujue haujawekwa kwa ajili ya kututesa, haujawekwa kwa ajili ya kutesa maisha yetu, bali ule wakati umewekwa kwa kusudi maalum la kujenga imani, la kujenga uvumilivu. Mungu kujijengea kutuamini, anataka kutuamini kwanza, hawezi kututrust kama hatujaweza kumsubiri kwa hilo dogo ambalo ametuambia tusubiri hapa. Baba, neema yako ya ajabu. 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 Baba, neema yako ya ajabu ya uvumilivu iwe ndani yetu, e Bwana, ndani ya watoto wako. Ninawaombea, ninamwombea mama huyu ambaye yuko kwenye sehemu ya kusubiri, amekaa hapo muda mrefu, anafikiri kwamba umemsahau. Baba, ninaomba uvumilivu ndani yake, imani yake isitindike, e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaka huyu anayeomba kwa habari ya ndoa, dada huyu anayeomba kwa habari ya ndoa, Baba, imani yake isitindike katika sehemu hii ya kusubiri. Baba, imani yake isiyumbe kwenye uchumi wake huyo, kwenye uchumi wake huyo Baba, kwenye uchumi wake imani yake isitindike, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umtie nguvu katika kipindi hiki na kwa wakati huu tena, endelea kumtia nguvu na atoke kwenye madhabahu hii akijua ya kwamba hujamsahau. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ngempa Yesu makofi mengi mengi. Basi shika sadaka yako tukamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake kwetu. Kisha tutatakiana asubuhi njema. Inua mkono wako juu niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo tunaileta kwenye madhabahu yako. Mfalme, pokea sadaka hii, ni asubuhi hii ya leo. Tunafunika Jumatatu yetu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki hii tunazifunika kwa damu yako. Iwe ni wiki ambayo imejaa baraka, imejaa nguvu na uweza na maarifa mapya katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema nasi, naendelea kutufungua kwa kiwango kile ambacho umekikusudia. Kwa damu ya Yesu naomba na kuamini. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani siku zote za maisha yako. Utembee na baraka za Mungu na ukaitwe heri kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, enenda kwa amani ukamtumikie, na Mungu akakupe wepesi kwa kila eneo. Amen. Basi niwatakie siku njema na baraka za Mungu ziambatane nanyi. Ninaomba kwa siku ya leo hakutakuwa na huduma ya kuonana na mtu mmoja mmoja, bali siku ya kesho hii huduma itaendelea. Amen. Naomba kwa leo mtusamehe, kuna ratiba kidogo kuanzia asubuhi hii, ila kuanzia kesho ratiba itaendelea na Mungu awabariki. Karibu praise team.
Hallelujah. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae milele, nikae uweponi mwako